Wakazi wa eneo la Gotani katika eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa, wameelezea wasiwasi wao kuhusu ukosefu wa huduma za msingi na kucheleweshwa kwa utoaji wa hati miliki za ardhi. Wakazi hao wamemwambia Paul Wanyama anayewania kiti cha wakilishi wodi ya Jomvu Kuu kuwa changamoto hizo zimeendelea kudumaza maendeleo ya kijamii na kiuchumi katika eneo hilo, huku akizitaka serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kuchukua hatua za haraka. Licha ya Gotani kuwa sehemu ya kaunti ya Mombasa, wakazi wake wanasema bado wanakabiliwa na changamoto nyingi zinazohusisha huduma muhimu za kijamii. Wanadai kuwa eneo hilo lina uhaba wa shule ya umma, vituo vya afya, maji safi na salama pamoja na miundombinu duni ya barabara inayofanya usafiri kuwa mgumu hasa wakati wa mvua. Wananchi hao wanasema hali hiyo imewalazimu baadhi ya watoto kutembea umbali mrefu kufuata elimu huku wagonjwa wakilazimika kusafiri mbali kutafuta huduma za matibabu.
Maana hiku kwehu Gotani sisi hutsoka kulalamika jeri. Nikapindi sana hangu jeri msichana tasai. Kaudzona kiongozi ambaye unahutengezera mambo madzo. Kila huchombola hunapiga kura, una bidii kwanza ya kura na kahupata kiongozi mudzo wa kukala undaza hufahamisha mambo madzo kukwe. Be sisi hunavoya uwe mwenye Mlungu vyoro vyozipata yuyu Paulo Wanyama agwirane na huwe mzee Mheshimiwa Badi na mugombe genu kuko gagwirane na gagehu arigo hunago kuku chiriro hupate kuoya kurira muhufanyire barabara chimwilika mwezi hunahenza sukuli hunahenza matangi ga madzi ambago si hunanwa madzi ga munyu hangu koloni tasai sisi hunanwa madzi ga munyu kwehu taka kuna mana kamare kwa tahuchilola vita kaumanya huendezi udzenya mvula be mwana unamtsetseza baba tasukuli kuratu ukamoshe magulu ndo avenye ndani ya darasa muho asome ni mkazi yani zaire beka hombola sisi hukapiga kura na hunapiga kura lakini viongozi anahusahau.
Ni huzuni sana that sisi ndio jirani wa Badi. Ukiangalia maendeleo yenye iko hapa kwetu ni sad, wacha tuseme tu kweli. Hii barabara ilipiganiwa na ikaingia kwa budget ya 2025 2026, kukaenda ndivyo sivyo, ikapotea. Kuna hadi survey, CECM wa transport alikuwa hapa akafanya survey and ikakufa hivyo. Sasa sijui alifika ground akaona haifai ama kuliendaje, walinyamaza. Sasa si tuna shida kubwa. Last mile connection ilikuwa inafaa kuwa hapa, maana ukiangalia stima hapa ni post tuko nazo, lakini kwa manyumba hakuna. Watoto ndio hawa, shule ni moja. Ile ofisi mnaona pale ya chief imepiganiwa for 4 years. 4 years it took a petition. Sasa mi nasema hivi, ikiwa hii barabara ita need signatures, we are ready. Kama itahitaji signatures, we are ready to sign. If it is a petition, we are ready to sign.
Naomba maendeleo katika hii area yetu. Tumesaulika, tumesaulika sana, miaka nenda miaka rudi, barabara hakuna, shule yenyewe ni private ambayo ni mtu tu alijitolea kuja kutusaidia, hospitali kama hivyo hivyo. Kwa hivyo sisi tuna kilio, tunaomba kwa hekima, tunaomba viongozi wetu watusaidie, na sisi tumesaulika, hakuna taa. Watu wakizungumza wanazungumza, mimi nilijenga kabro nikaweka kabro mulika mwizi huku sisi, kwani sisi hatuko eneo bunge la Jomvu? Sisi tuna machungu sana.
Huku donda sugu kabisa, barabara ile moja lapo, security lights kwa hizi posti zetu za stima hakuna. Nikitazama mtaa Kitui imewekwa kama ni sijui niseme nini, yani imewekwa kila upande mtaa wa Kitui, lakini Gotani imekuwa ni kama mtaa umesaulika kabisa, kama hakuishi watu. Ukisikiza tetesi za watu wanasema Gotani hakuna kura. Sasa wale ambao wanasema Gotani hakuna kura, wache ifike ule wakati wa siasa ama wakati wa kupiga kura, watajua kura ziko upande gani. Alafu sisi sasa tunataka kiongozi ambaye ataleta maendeleo, si maneno ya siasa.
Mbali na changamoto za huduma za msingi, suala la umiliki wa ardhi limeendelea kuwa mwiba kwa wakazi wengi wa Gotani. Wanasema idadi kubwa ya familia bado haina hati miliki za ardhi licha ya kuishi katika eneo hilo kwa miaka mingi. Kwa mujibu wao, ukosefu wa nyaraka rasmi za umiliki umewazuia kuwekeza kikamilifu katika maendeleo ya makazi yao, Kupata mikopo kutoka taasisi za kifedha na hata kupanga miradi ya muda mrefu kwa hofu ya kutokuwa na uhakika wa umiliki wa ardhi.
Ili tusiitwe maskota sisi wakaaji wa huku. Ninayo kamati yangu ambayo tumejiunga pamoja kuanzia Mbuyu wa Chapa, Gotani, Murironi mpaka Kisirwani. Kama mmetuacha nyuma kwa sababu mnaona huko ni kwa mabwenyenye, hakuna bwenyenye ambaye ana ardhi isipokuwa ni kwetu sisi wazaliwa wa huku. Tunataka hatimiliki na mtuwezeshe kwa maendeleo kama wenzetu ambavyo wana maendeleo.
Tunashukuru kwa kupata mfadhili aliyejitolea kuja kutulimia barabara. Tumechoka kukanyaga matope, lakini kwa sasa naona huo ugonjwa utatoka. Bwana Paulo Wanyama amejitolea kututengenezea sisi maendeleo, na hatupingi mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kututengenezea maendeleo, tunamkaribisha aje.
Wanasema bado kuna haja ya kuimarishwa kwa miundombinu ya barabara, usambazaji wa maji, huduma za afya na ujenzi wa taasisi za elimu ili kuinua hali ya maisha ya wananchi.
Kuna sehemu ilitengwa pale ya takataka, mwishowe imeenda. Vijana wetu mahali wangepata vibarua kuokota takataka waweke, imeisha. Mnataka ajira itoke wapi? Drainage aswa Jomvu nzima hakuna, na tuko na viongozi. Maji mvua ikinyesha nyingi inaingia mpaka kwa manyumba za watu. Vijana wako hapa wanataka kazi, badala ya kuweka watu wafanye drainage, tunaweka vijana wanafagia barabara. Kweli inatusaidia? Haitusaidii. Wengine wanafyeka. Hiyo sio kitu ambayo inatusaidia. Ni tuweke msingi ambaye inaweza saidia jamii. Drainage ikiwekwa, nafikiri itakuwa muhimu. Hata mimi naweza fagia barabara karibu mahali niko.
Mimi kitu nasema, nasisitiza, mbunge wetu wa Jomvu Badi Twalib, tafadhali huu ujumbe ukufikie. Hawa ni wananchi wako na hawa ndio waliokuchagua na matatizo yao wayajua. Kwa hivyo shirikiana na ndugu yetu Paul Wanyama, tafadhali sukuma hili gurudumu. Shida hapa ni kidonda sugu, tabu ya hapa ni ardhi, Jitoni, Alidina, kote wewe wazijua program zao. Kwa hivyo nakuomba kama kiongozi wa Jomvu, twakuomba na wakazi hawa wote wako hapo wanakulilia, na ndugu yetu Paul Wanyama amejitolea, amefika hapa. Mungu amjalie kila laheri, mshike mkono viongozi, shikaneni, angalau hao ni watu wenu, msiwasahau.
Nikiripotia Bandari TV, mimi ni Ramadhan Ngala.